Ni ngumu kwake yeye moja kwa moja kwenda kuwatoa Dickson Job pamoja na Ibra Bacca kwa sababu tayari wametengeneza combination nzuri sana kuanzia kwenye ngazi ya klabu mpaka timu ya taifa. Lakini hata tu ukiangalia kwenye uwezo, naamini ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kuliko yeye, lakini anakwenda kuongeza option kwa mwalimu, anakwenda kuongeza idadi ya namba katika eneo la ulinzi, kwa sababu sasa hivi Yanga ikitokea mlinzi mmoja au walinzi wawili hawapo wakati, basi watalazimika kumshusha kiungo wao Azizi Andambwile aende akacheze katika eneo la ulinzi. Tushaona kwenye michezo ya ligi, kwenye ule mchezo dhidi ya Tabora nadhani, lakini pia kwenye mchezo wao ambao wacheza Rwanda dhidi ya Rayon Sport, kwa sababu Ibra Bacca pamoja na Dickson Job walikuwa majukumu kwenye timu ya taifa, ilimlazimu acheze Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Azizi Andambwile ambaye kiuhalisia yeye ni kiungo. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mchezaji ambaye anatakiwa kupambana sana kuprove mazoezini na aweze kumshawishi mwalimu awe na uwezo mkubwa ili aweze kupenya kati ya walinzi wale wawili. Lakini mpaka sasa hivi simuoni akienda kuanza kwenye kikosi cha kwanza, ila anaona ni mchezaji ambaye anakwenda kumuongezea mwalimu upana wa kikosi.